Yaani niko tu, yani na hang hang. Kwa hiyo kama kuna mtu ananiogopa naweza labda ndio mimi sitongozwa, ananiogopa.
Sawa sawa. Umejiweka kwenye hizo attitude by the way na zinakusaidia sana.
And I love them, yeah. I'm cool.
Sawa sawa.
Kutongozwa nao ni uzembe. Wewe si unamwakia tu mtu ukimpenda naye.
Sawa sawa.
Continue, kuna lolote?
Sure. Tuanze na S2kizzy. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa producers kufanya matamasha, kualika wasanii wenzake, mashabiki pia wakaja kuenjoy. S2kizzy amekuwa kwanza na anaweza kufanya kitu hicho pia.
Sio wa kwanza S2kizzy. Touch anafanyaga maproducer kibao, naweza nikawapongeza kwa sababu mimi Zombie nimefanya kazi nyingi, naweza kusema sio mbili sio moja, ndio maana niko hapa. Lakini wapo wengine wanaothubutu kama wake, ila kwake ni unatisha sana, let's say that anajipanga, anajituma, anajitoa and ana promo. So let me say congratulations Zombie, S2kizzy. Mimi namuita Salmini bwana jina lake. Bwana Salmini unaweza, mashallah ya hiyo.
Sio sawa dogo.
Ya sio?
Na pengine pia tupongeze uzinduzi wa ile studio yake na studio tatu katika mjengo mmoja ABC. Sio sawa dogo.
Ni nzuri kwa sababu kuna muda tunakutanaga wenyewe studio, una vibe lako afu unafika pale unakutana na mtu labda let's say sina tatizo naye na let's say Sarafina. Sarafina ana rekodi alafu nakuta da vibe linakata kwa sababu huwezi kumtoa mtu mwingine alianza kuanza ku session kwa sababu wewe ndo unamjua sana Zombie, lakini kama ana studio tatu atakana makini juu katikati Sarafina chini GIGY Money. You know what? Everybody can get what they want kwa sababu kuna muda pia tunahisi kama kuna kudharauliana kwa sababu unaona mbona studio mtu Diamond ndio maana nimekaziwa, lakini no. Producer pia anaangalia ni nani mwenye marriage kubwa, lakini alichokifanya ni kikubwa. Mimi sijawahi kuona, so kama ndio umeniambia ni noma, and congratulations more to him. Yeah.
Sawa sawa. Huu mwaka pia siku hizi moja katatu ambao anasema ametoa hit song nyingi mno, kila ukigonga ni yeye.
Ni kweli, ni kweli ametoa hit song nyingi sana. Hata mimi sijawahi kufanya nyimbo na Zombie ambayo haijawa hit. So he's king of hits, let's say ana nyota yake. And you know we are from Mbeya City, bro. So we are always after music and hip hop music, mental, I mean instrumental, mental illness jamani, Kiingereza. Mambo ya muziki jamani, kiufupi tumemalizana.
Sawa sawa, okay.
Okay, Gigi, leo ni siku ya Zombie, lakini kuna vitu vingi ambavyo huenda umefanya naye unavikumbuka. Labda tuambie the best moment ambayo ushawahi kuwa naye S2kizzy wakati mnafanya kazi.
Wewe unajua street moment gani? Kama nifanye mapenzi, amna nifanye Kikinigigi tu. Kikinigigi ni nyimbo ambayo wherever whenever I go it's hyping. Pia nimefanya naye pressure, you know. It's kind of tuna good connection. Sio kufanya naye nyimbo ikashuka. Yaani kila nyimbo nafanya naye inakuwaga pale na inaweka history. So yeah, he's good on what he do. Na Mungu amembariki. Si ana muda wake na Mungu kampa huo muda utumie vizuri na nahisi anaufanyia vizuri. Na pia mnajua S2kizzy yuko very humble eh. Asingefika tu pale, ana uhumble wake, ana uzuri wake pia. Sio Mswahili. Unajua kuna producer Mswahili alafuta nyimbo yako kisa umemwambia tu nyoko. Mami nyoko dakika 3 bro. So naweza kusema Zombie ananivumilia, tunavumiliana, ni mtu ambaye he's a gentleman in short, let me say that. Congratulations to him, best producer in this year.
Sawa sawa sawa.
Neno basi kuhusu Deborah Fernandez.
Ndio naye.
Basi mchezaji wa Simba yule ulikuwa unasema kuwa unamtaka.
Hivyo fikiri ndo namjua. Hivyo unanijua mimi? Mimi nimesikia tu.
Imekuwaje sasa?
Kuna kijana huko kafana na ex wako Hanchi Hancho Mnigeria, nikamzoom nikaona kweli mimi niko mume wangu. But I don't really know Fernandez and I can say mimi sio shabiki wa timu yoyote. I don't really have time for football. Siwezi kumweka mtu rehani kisa football. Yaani siwezi kuacha muda tikinganga dakika 90 nikangae football. I love wachezaji tu, kuna watu handsome boy. Kama Yanga kuna yule sijui Job nini sijui oya sio poa.
Au Pacome?
Asimjobu.
Huku ukija ndo unamuona yule Fernandez we kiduku kimesimama dread zimekaa huku. So you know I'm a woman. I can like men too. I can show my emotion but it doesn't mean I'm really into it. Ni hype tu na kwa muda huo kwa sababu alifunga goli wewe uogopi.
Shintilie.
So hata unaweza kitu nampenda huyo Pakoko sijui Pako.
Pacome.
Pacome sijui. Yaani unaweza kuta mimi nampenda sijui Aziz. So I'm really living my life. I love everybody. I love anyone. Wewe ndio una shida na matatizo ya mapenzi. Mimi napenda. Na nazama bro. Afu sina baya bro.
Sawa sawa.
Yeah.
Sema kuna swala kwa sababu umepita kwenye mpira kidogo, pia nikuulize Gigy Money kwa sababu ni binti na mrembo pia. Kuna situation wanasemaga wachezaji wa Bongo kuna muda inabidi watumiki mabinti walimbwende wa Tanzania kuwabakisha kama hapa Aziz Ki na Mobetto sana sana.
Mimi siamini kama Aziz Ki na Mobetto wana date. I feel like maybe anamsupport kwa ajili ya kukua. Sababu I know Hamisa, I know a little bit about her and the love and business mimi nafanyaga, so kila mtu anakupona karibu na date naye. So I don't believe it's love. And if it's love we're gonna see. Ila kama it's love normal, dem kajifungua juzi hapa mimi date naye.
So it's not, it's business. Mimi sana roho mbaya kiasi hicho. Trust me, yeah.
Kama kwa mfano wange kwa ndo unavaa viatu vya ule dada aliyejifungua juzi.
Dola 5,000 ndo nimepewa. Yaani hata ungejifungua watoto sita baby. Mimi niko kwenye kazi yangu. That is the business. Kumhype mtu, kushow love, kushow watu kama na date na fulani. It's a one of business of artists. Msiamini kila mnachokiona kwenye mitandao, sawa?
Sawa sawa.
Yeah.
By the way, juzi kati hapa nilikuwa tukisearch mitandao yako Gigy Money, kama alikuwa anapata shida YouTube kuona account yako, sijui shida nini.
Yeah. Nimefutiwa nyimbo zote, nimefutiwa subscribers wote, nimefutiwa account yote in short, but I'm grateful, I'm nice, I'm humble. So kama zamani ninavyokujaga na matatizo, it's almost 2 months right now, lakini I can do better. They just push me harder to do whatever I have to do.
Okay.
I'm good. I love it. I love my haters. Keep hacking. But if you can hack me and my PPP, that is heavy, bro. Bye.
Bye bye.
That's conscious.